Naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amekutenda mema. Hujambo na karibu ndani ya jamii yetu siku ya leo. Hapa niliposimama ni kwenye uwanja wa michezo wa Afraha jijini Nakuru. Na hapa nyuma yangu kuna wachezaji waliovalia sare maridadi kabisa wakiendelea kufanya mazoezi kupasha misuli moto kabla ya kuanza mchezo rasmi. Na ukiwaangalia kwa haraka tu utafikiri kwamba ni vijana wa kiume. La hasha, hao ni vijana wa kike ambao wao wamekuja pamoja. Hii mchezo ama huu mchezo wanaofanya una manufaa mengi ama kuna zaidi ya mpira wanao ucheza, na ndiposa nasema kwamba mtu ni utu. Kwa namna gani ndani ya jamii yetu? Jina langu Enaeli Luseno, tuingie kiwanjani. Kocha anafanya kazi nzuri sana. Naona nyuma hapa vijana wanaendelea na mazoezi, wamevalia sare rasmi na vitu kama hivyo. Hii timu yako inaitwaje kwanza?
Timu yetu inaitwa Nakuru City Queens FC. Yeah.
Ehe. Na ukanikumbusha jina lako unaitwa nani?
Naitwa Bernard Okwoku Esitoko.
Sasa lengo hasa la hii timu ni nini?
Timu hii nilianza after wakati wa election 2008, 2009 hapo, late 2008 to 2009, 2009 ndo nilianza hii timu. Nilikuwa natrainisha vijana, nilikuwa na vijana pia wanacheza ligi. So nilikuwa na scholarship za wasichana after kwenda high school. So nikaanzisha timu ya wasichana kuwa train wakiwa wadogo, wakimaliza class 8 na wapeleka kwa zile shule ambazo zinasaidia mambo na masomo. So walipomaliza, wale wa kwanza walipomaliza form 4, kuna teams zile ambazo zilikuwa zinacheza ligi by then zinachukulia wale wazuri wazuri kwa mashule huko. So wale wengine wenye si wazuri sana kwa mpira waliporudi mtaa, ndio nikaanza kuona unakutana na msichana amemaliza form 4 na umemtrainisha amesoma bure na unamkuta anarandaranda kwa mtaa wengine. Ndio nikaamua hapana, wacha ni register timu ya wasichana kwa ligi ya FKF. So nilipo register ligi kwa ligi FKF ilikuwa 2017, 2016, 2017 tukacheza ligi na wale wenye walikuwa tukamaliza number 1. Tukapandishwa kwa level ya pili. Level ya pili sasa kuna wale sasa wetu wenye walikuwa wanamaliza pia form 4 hiyo mwaka. So nikakataa, hakuna mwenye anaenda timu nyingine, tutengeneze timu yetu ikuwe strong ya Nakuru. So tukacheza level ya pili tukamaliza tena number 1. Tena Mungu akatusaidia tukacheza tukacheza tukamaliza number 1. Tukapanda ligi ya Premier League, Kenya Women Premier League. That is on 2020. So tulipoingia Premier League corona ikakuja. Tukawa tumecheza tu game moja, tukashinda hiyo game 3-1. Corona ilipokuja, unajua saa wasichana niliwaweka wote mahali pamoja juu. Sasa hakuna vile ningewawacha tena waende kwa wazazi, na wakiwa kwa wazazi ndio tunamkuta kwa street, tunaona vitu kama hizo, wengine mamimba za mapema. So nikasema watoto acha nikae na wao. Maanake ukimtrainisha arudi nyumbani jioni, anaomba mzazi sabuni, anamwambia hiyo mpira unafanya nini kwa mpira na yeye hata ikikununulia sabuni. That's why nikaamua kuwaweka mahali pamoja. So nakaa na hao wote mahali pamoja.
Unamaanisha nikisema unakaa nao mahali pamoja, kuna makao ambao unaweka watoto wasichana wanakaa hapo?
Ninakaa nao kwangu mahali penye naishi wote. Yeah.
Kwani nyumba unaishi ni kubwa kiasi gani na nafasi kiasi gani?
Tunajifinyilia tu, ni 2 bedroom lakini tunajifinyilia tu.
Una bibi, unaye mke?
Yeah, niko na mke na watoto wanne.
Na kama basi kuna familia na unachukua hawa wasichana, kwanza uniambie unaishi na wasichana wangapi na mke wako amechukulia vipi wewe kuishi na hawa wasichana?
Okay, nikimuoa alinipata nikifanya shughuli ya kulea watoto, as in ya kutrainisha watoto na kuwasaidia. Yeah.
Sasa unaishi na wasichana wangapi kwa sasa?
Okay, nilikuwa na wasichana karibu 40 lakini sasa nimewapeana kwa matimu zingine mingi mingi. Hata ile timu tutacheza nayo ligi tarehe 4 tunaanza ligi, wako na wasichana wetu 7, ambapo itakuwa ni kama Nakuru Affairs on Sunday pale Showground. So kazi yangu ni kuwalea na kuwapea maisha. Maana yake hata captain wa national team under 20 ni msichana nimelea, nilimchukua akiwa class 2. Akamaliza na amepata scholarship Tanzania form 1 mpaka form 6 na ni captain wa national team under 20. So tunaona tunafanya kazi nzuri.
Like, bado hapo nafikiria bwana captain kwamba unaishi na watoto nyumbani kwako na unajua maisha ni gharama sana.
Yes. Maisha ni gharama mama.
Unaweza vipi kumudu mahitaji ya hawa? Kwanza mtoto msichana na mahitaji mengi sana hata kulinganisha na wa kiume.
Kabisa.
Unaweza vipi kuweza kumudu mahitaji yao?
Okay, nang'ang'ana. Okay, nilipoanza team nilikuwa well stable. Nilikuwa na biashara ilikuwa inanawiri vizuri. So sikuweko na issue. Nimeanza kupata mashida juzi wakati timu imeingia Premier League. Maana yake Premier League tunasafiri tunaenda mpaka Nairobi, Western huko, kuna timu huko zenye imepanda kama saa hii Kilifi, inatakana tunaenda huko ligi, unaona. So nategemea marafiki mwenye anakuchangia yako 200, Mwenye anakuletea yako 500, mwenye anakuletea yako unga, mwenye anakuletea sukari, na tunashukuru Mungu maana yake tunaendelea vizuri.
Unaishi sehemu gani hapa Nakuru?
Tunaishi shamba.
Na sasa wazazi wa hawa wasichana wamekubali kwamba uweze kuishi na wasichana wao?
Unaona sasa kitu yenye iko mam,
Mm.
maanake ile kazi nafanya kwa community, not unless mtu mwenye ana akili mzuri. Maanake mimi nachukua mtoto akiwa mdogo, nalea, anamaliza primary, mimi mwenyewe ndio najua vile atasoma, aende high school, atoke. Mwenye amepita pia tuko na scholarship ya university, Zetech University, tunapatiana tena, wanaenda kusoma huko. So kwa sababu ni vitu yenye si ati tumeanza jana, ni vitu imekuweko tukiendelea. So mzazi hawezi leta shida. Na tena kwa jengine, wazazi wa hawa wasichana wa mpira, wazazi unakuta wengi ni single mothers, wengi sasa tena ni shida, wengi ni walevi.
Mhm.
Ndio kosa ikafikia mahali penye nawachukua kuwaleta kukaa na wao, haikuwa ati ni furaha yangu. Yeah. Maanake unakuta baba ni mlevi, hata ukisema unaenda kutembelea mtoto unapata mama amelala huko, baba ako tu, yani ni maisha ya shida tu. Ndiposa nikaanza kuchukua jukumu ya kuanza kuishi na wale watoto.
Mhm.
Ukiwaachilia waende nyumbani, unasikia wengine wanaenda oso. Unajua oso ni nini? Kwenda kuokota ile vitu ya plastics zile za kwenda kuuza.
Mhm. Mhm. Oh, wanaenda kuuza vitu za plastiki za kwenda kuuza.
Wanaenda kuokota zile vitu za kwenda plastic kwenda kuuza ndio wasaidie wazazi wao kulipa nyumba. Kama huyu msichana wangu mwenye nilipeleka Tanzania, yeye hata sasa mama yake mlevi, baba yake ni mlevi, shosho yake sasa mwenye ambaye nilimchukua msichana akiwa kwake.
Mhm.
Wakati alikuwa anakuja jioni anarudi nyumbani namkuta wapi? Kwa barabara.
Ehe.
Sasa ikabidi niende niongeleshe yule shosho, akubali nichukue mtoto nifanye nini?
Mm.
Nikae naye. Na saa hii ndiye anasikia matunda ya nini? Ya huyo mtoto. Maana yake saa hiyo mtoto analipia yeye nyumba, ndio alipata scholarship lakini anapata mshahara. Kuna mshahara ile tulielewana atakuwa anapata monthly na analipia shosho yake nyumba. Unaona?
Ilikuwa vipi ukajiunga kwenye hii timu?
Ni juu ya talent, yeah, passion, niko na passion ya football, yeah.
Na wewe unaishi na captain ama unaishi na CEO ama unaishi nyumbani kwenyu?
Kwetu na mama.
Unaishi na mama. Mbona ukaenda kuishi na wale wasichana wengine?
Juu huku Nakuru ni home. Yeah.
Huko ni nyumbani. Hebu niambie sasa kama captain, ni utasema vipi kuhusiana na hii timu yenu?
Team iko sawa na tunajiandaa kwa ligi.
Ah, tuna wasichana hawa.
Hawa wote ni wasichana, hakuna kijana hapa.
Hawa tuna aya, ni vile wamevalia ndo wananikalia ni vijana.
Vijana wamesha train asubuhi wameenda. Yani hakuna kijana hapa, hao wote ni wasichana.
Ala, we, hawa watu ni wasichana.
Unaona mpaka niko na Moria ndio ule pale, kale kamoria kako class 7.
Eh. Kamoria najaribu kaangalia.
Ndio kale pale kama Muislamu, umekaona pale ako kako class 7.
Ehe. Huyo ulimtoa wapi?
Huyo ni mtoto hapa shamba.
Ah. Na basi unajua pia wakati ambapo unalea watoto, kuna mbali na kwamba unafundisha talanta, kuna zile changamoto ambazo wanazipitia, wanahitaji kuzungumza labda na mzazi.
Yeah.
Huwa mke wako anakuwa karibu na wao kuongea na wao ama inakuwaje?
Yeah, tuko na wale watu okay, niko na wale watu ambao wamejitokeza kwa kusaidia wenye tunalea nao wasichana.
Mm. Mhm.
Nakumbuka pale mwanzo nilikueleza wakati nilianza hii team nilikuwa na biashara ilikuwa imesimama, Mungu alikuwa amenibariki na pesa, ndiposa nikaamua kuanza kusaidia watoto, vijana na wasichana.
Mhm. Eh. Mm.
Wakati nilipata scholarship za high schools ndio nikaanza kuwalea pia wasichana. So lengo langu haikuwa kwa wasichana, lengo langu ilikuwa kwa kulea watoto vijana.
Mm. Eh. Tumwambie huyu kwanza asubiri kidogo tumalize mazungumzo.
Wacha asubiri kidogo.
Tumalize mazungumzo ehe. Mm.
So ikakuwa ni hivyo tu.
Mhm. Na vipi kuhusiana upande wa talanta? Huwa unawafundisha wakati gani na wakati gani na wakati gani wanaenda shuleni?
Okay, kwa unaona saa hao wenye wako hapa wote wamemaliza shule isipokuwa wale wawili.
Mm. Mhm.
Huyu amefanya class 8 na huyu ako class 7, na kuna wengine wenye wamefunga, nimewarelease waende kwa wazazi kidogo, waende wakaekae na wazazi kidogo. So watarudi Januari.
Mhm.
Alafu kuna wenye sasa napeleka form 1 na kuna wenye wanaenda class 8.
Kwa majina naitwa Faith Andai.
Wewe unacheza namba ngapi?
Nacheza fullback 2.
Hiyo ndo kusema nini sasa? Umeniacha tu hoi, yani umeniacha tu nimebaki nimeshangaa.
Mi ni defender number 2.
Sasa uliingia kwa hii timu wakati gani?
Nilikuja nikiwa class 3 na tulikutana na coach huko hivyo Molo nikicheza na hawa boys wadogo wadogo. Salafu vile niliingia amenitrain, nimecheza cheza hadi nimefika class 8, nimepata scholarship ya kuniingiza secondary, but sasa shopping ndio bado tunatafuta.
Mm. Na sasa nikuulize, wazazi wako walikubali wewe kutoka Molo kuja Nakuru kuishi Nakuru?
Molo nilikuwa naishi na auntie, wazazi wako mashamba. Then auntie akapiga simu home, ndio nikaambiwa nikuje nikae huku hivi na coach. Na akanipeleka shule hapo.
Na toka umekuja ukaishi na kocha akakupeleka shule, umeona vipi maisha iko vipi kimasomo, kimaisha, wewe kama wewe, alafu pia na kimichezo?
Masomo imekuwa tu poa, but tunafika mahali tunaenda shule bila kunywa chai ati Sukari haijapatikana. Sometimes tuko wengi tunafinyana mahali pa kulala. Hivyo tu, but sasa tukakuja tukazoea maisha. Tukaanza kwenda shule, masomo ikaanza kuwa poa. Hapo hivyo ndio tumeendelea hivyo sasa.
Niambie ndoto zako za baadaye ni gani? Maana naona ni mchezaji mzuri sana bwana. Ndoto zako za baadaye ni gani?
Mimi nikigrow up naweza endelea kucheza mpira.
Sawa sawa, ni maoni yake binti mchanga ambaye ni miongoni mwa wachezaji kwenye timu hii, na kama ulivyosikia mwenyewe anajivunia kuwa mwanatimu. Ndio hivyo, kama aliza darasa la 8 kwamba alijiunga na timu hii tangu darasa la 3, sio eh? Darasa la 3, na sasa ni binti amezidi kukua kabisa na akitarajia kujiunga kidato cha kwanza hapo mwakani. Jukumu la kuwatafutia sponsor ni la nani?
Ni langu. Yeah.
Na unawapata vipi hao sponsor?
Okay, sponsors wa mashule, hizo shule tuko na shule kama Moi Girls iko na Angili. Tuko na shule hapa Nyahururu inaitwa Gatero. Tuko na shule huko Nyakach Girls, tuko na Brenda Girls, tuko na shule huko West Pokot, tuko na shule mingi ambazo zinanurture talents. Shule zenye ukisikia kama kina Wiyeta, shule ambazo zinacheza mpira wa miguu wa wasichana. Na kama juzi Wiyeta imeenda mpaka Tanzania. Sijui kama uliona juzi, walienda kuwakilisha Kenya, East Africa. So kuna shule hapa Nakuru ndio hatuna shule ambayo ina nurture talents. Lakini outside Nakuru tuko na shule nyingi ambazo tunafanya kazi nazo. Yeah.
Na kwa sababu wako kwenye rika mbalimbali, naona kuna wengine wakubwa, wengine wadogo, wanapoingiliana kwenye michezo na nini, wanahusiana vipi? Mahusiano yao wenyewe kwa wenyewe.
Okay, kwanza kabisa ninapochukua watoto kuwalea, kitu ya kwanza lazima waniheshimu mimi kama mzazi wao. So kama mimi ni mzazi wao, sio namaanisha sawa ni madada. So tunakaa kama familia moja. Yeah.
Na mbali na kuwafundisha michezo, ni kipi kingine ambacho wananufaika nacho?
Okay, after kuwafundisha michezo, si tumeona wananufaika na masomo.
Ehe.
So baada ya masomo kuna wenye wananufaika na kupata timu ambaye zinalipa mshahara. Tukicheza na wao wanaona huyu ni mzuri, tunaelewana, wanaelewana na wao, mshahara atakuwa anapata pesa ngapi?
Ehe.
Manake ligi ambayo tunacheza wanastahili kuwa wanalipwa. So sisi ni kama daraja tu. After kuwatrainisha, kuwafikisha mahali tumefikisha, mtu akicheza vizuri anachukuliwa na timu kama zile za wanajeshi kina Ulinzi. Tuko na wale wengine tulipeana Vihiga kwa sababu Vihiga wako na sponsor ya county wanawasaidia. Yeah.
Kulingana jinsi ambavyo tumezungumza, ni muda mrefu, ni miaka mingi umefanya hii kazi.
Yeah.
Na naamini kwamba kuna wale ambao wameshakuwa wakubwa, vile umesema wameenda wameandikwa kwenye timu zingine, wanapata mshahara, huwa wanarudi kukwambia baba tumeshukuru, kukupa asante, ama wanakuacha tu endelee kupambana na hawa wengine.
Kusema tu ukweli wa Mwenyezi Mungu ni kama sasa huyu mwenye nimekuambia kwa TZ ndio akikuja saa zingine nakwambia mzae, shika hii, ananipea 2000, ananipea 3000, lakini kwa wale wengine bado hakuna mwenye amerudi kunipatia kitu, hapana. Akirudi anaenda tu kwa wazazi wake washughulikia hivyo na maisha yanaendelea. Na hatuwasaidie ati kwamba warudi watusaidie.
Ala.
Maanake mimi hata hakuna mwenye, sijui kama kuna mtu atawahi nilipa. Wewe unaweza uza plot yako kwa sababu ya timu kweli? Mimi nimeuza tu plots zenye nilikuwa nimeinvest.
Ai.
Sasa hii in fact zimebaki bure kabisa. Niko na MCA ambaye alikuwa ananisaidia pale Shabab, anaitwa Kamau. Aliretire juzi akaenda UMP, hakufaulu kupita. So huyo ndio mtu amekuwa akinisaidia kabisa. Alafu pia ofisi ya sports kuna vile pia alikuwa na jezi pia wananunulia, lakini sijapata tu ile yani usaidizi kabisa yenye unaweza sema unaenda, unajua unaenda kama game, kama next week tunafaa kwenda game Kisumu. Hatujajua mahali tutatoa gari, hatujajua mahali tutatoa pesa ya wasichana kukula, hatujajua vile tutapata accommodation, lakini Mungu tu hako. Acha tunasema tu Mungu hako
Unajua unavyozungumza hivi, mimi kama mama, kama mwanamke, najaribu kuvaa kiatu cha mke wako. Kuna mambo mengine ambayo unaweza kuwa unayafanya ni mazuri, ila mkeo akaonekana kuchoka kwa sababu hiyo si vision yake.
kabisa.
Hakuna vile ambavyo nakuletea msuguano kidogo kwenye ndoa yako.
Sasa mimi
Kama umeuza plot, umebaki huna kitu, na mimi nina watoto, nitashindwa wewe mzee uko unafikiria vizuri kweli?
hata si mke wangu peke yake, hata watu wa familia yetu. Nimekueleza saa hizi nimefilisika kabisa, nategemea marafiki. Rafiki mmoja hata ndio huyo yako hapa. Huyu pia ni mmoja ambaye anatusaidia. Kuna mwingine, kuna ule madamu pale. Kuna niko kama na watu kama 7 ambao wananisaidia saa hizi. Hata walikuwa wananiambia ulikuwa wapi kitambo, ungekuja mapema tungekuwa tunakusaidia, ungekuwa umerudi chini vile umerudi hivyo. Lakini mimi nawaambia wakati wa Mungu ni mzuri. Huwezi jua mpango ya Mungu. Tunasaidia, maybe watoto wangu pia watakuja kusaidiwa na mtu mwingine, lakini hao wenye tunasaidia sidhani kama kuna mwenye atakuja kunisaidia.
Haya basi, ninazungumza hapa na kapteni wa timu ya wasichana ambao naona nyuma yangu. Kwa kweli mimi mwanzoni hapo nilivyoangalia kwa haraka, sikujua ni watoto wa kike, nilidhani ni wa kiume kutokana na ukakamavu na umahiri wanaoonyesha kupiga Mpira ule, na kumbe wote ni watoto wa kike. Lakini licha ya kwamba anafanya kitu kizuri, inaonekana kana kwamba kuna vile ambavyo inamfinya kwa njia moja ama nyingine, kwani anaingia mfukoni mpaka anasema amebaki bila kitu. Na najiuliza labda ingekuwa ni mimi, ningesema hii ni ya familia yangu, hii ndio isaidie. Lakini kila mtu kuna kile ambacho ameitiwa, na kila mtu kuna kile ambacho akikifanya anahisi raha ndani yake. Tunaenda pumziko fupi tu, tukirejea tunazidi kuzungumza, tusikie changamoto ni zipi, na mafanikio pia, ufanisi, ile kinachompa raha kufanya hii kazi ambayo ni huduma tu anafanya kwa jamii ni nini. Usiende mbali.
Elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta. Elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
Asante sana kuendelea kutizama jamii yetu kupitia runinga uipendayo MBCI. Mtu ni utu ndicho tunachokiangazia ndani ya jamii yetu. Na ndugu yangu hapa ambaye ni mwanzilishi wa Nakuru Queens, Nakuru Queens what?
Nakuru City Queens.
Nakuru City Queens, ambao ndo Queens ndo hawa hapa nyuma yangu wanaocheza. Tunazidi kuzungumza pamoja kwamba ya kitendo chake cha utu, licha ya kwamba kinapanda shuka nyingi, haijamkufisha moyo kuendelea kunyoosha mkono wa utu kwa mabinti ambao wanaendelea kung'aa nyota zao katika maeneo mbalimbali. Na kama ndo kwanza unajiunga nasi, sehemu ya kwanza tumeendelea na mazungumzo mengi kuhusiana na wasichana ambao wako hapa kwenye timu ya mchezo wa futboli, na tukiendelea kuzungumza, kwani wasichana hawa mbali na kwamba wanacheza mpira, pia anawalea kama watoto wake. Try to imagine unaishi na watoto 40 wasichana tena. Na hao si eti kwamba umewazaa, lakini wewe ni baba mlezi. Unafikiria namna gani hapo? Pata hiyo picha. Hicho ndicho ambacho bwana CEO hapa anakifanya. Na tukiendelea mbele ukasema kwamba ni nini hichi kinakupa raha licha kupitia hizi changamoto nyingi?
Okay, chenye kinanipa raha kwanza ni kufurahia watoto wanaposoma. Maana yake unajua tunaambiwa masomo ndio ufunguo wa maisha.
Ufunguo wa maisha.
So hiki ndio kitu ambacho kinanifurahisha. Maana yake saa hizi naweza kujivunia. Niko na wenye, kutoka nianze niko na wale wamesoma, kuna wenye wako wanamaliza, wanafanya degree saa hizi wanamalizia. So hiyo ndio kitu ambacho kinanipa furaha.
Na kwenye kiwango cha michezo mmefika ligi za juu ama tu mko tu hapa hapa chini chini?
Nilipokueleza tulianza ligi ya chini, vile tunavyozungumza saa hizi tuko katika Kenya Women Premier League, ligi ya mwisho. Na wale wasichana wangu wenye nimepeana karibu wote, karibu kadhaa walikuwa national team ya Kenya. Niko na kuna under 20 ya Kenya. Niko pia na wasichana wale nimepeleka kwa mashule, wako under 20. Na pia nimekueleza captain wa national team under 20 pia ni msichana wangu ambaye nimekueleza alipata scholarship, saa hizi anasoma Tanzania. Shule inaitwa Fountain Gate Princess ambaye inacheza pia ligi ya Tanzania huko, ligi kuu ya Tanzania. Msimu uliopita walimaliza nafasi ya pili. Na sisi hapa Kenya tulipoingia Premier League mwaka wa kwanza tulimaliza nafasi ya pili. Msimu uliopita unajua tulipeana tena wasichana 12 wakaenda kwa matimu zingine. Tumemaliza nafasi ya sita. Sasa huu ndio msimu wetu wa tatu.
Kwa unasikia raha unapoketi pale nyumbani unaangalia runinga, unaona mabinti zako wale ni wasichana wako, umewalea, umewafunza, wako kwenye timu sasa za kitaifa sasa.
Kabisa kabisa kabisa. Tena ni wasomi wamesoma.
Tena ni wasomi na wanafanya vizuri. Na mbali na kwamba umeeleza changamoto kwamba ni chakula, mambo ya pesa na vitu kama hivyo, changamoto gani nyingine ambayo unaipitia kulea hawa mabinti?
Unajua hapo kwa chakula ndio changamoto kubwa sana. Maanake unaona kama saa hii ni inaelekea saa 8. Tuliingia hapa saa 4 asubuhi. Tunafanya mazoezi, tutoke hapa tuende kwa nyumba tupate hakuna kitu ya kukula. So umeona ni changamoto moja kubwa. Huyo mtoto ukimwambia kesho asubuhi tena amka akuje zoezi na hajakula kitu, so umeona ni shida. Hiyo peke yake ni changamoto ile kubwa kabisa. Then changamoto ya pili ni pale mahali pa kulala. Unakuta sasa tunalala tunatandika tu mattress chini tunafinyana. Lakini sasa tungepata kama hizo vitanda na hizo beddings tungepata mtu mwenye atatusaidia, tungeshukuru sana.
Lakini nyumba yako umesema ni bedroom mbili, hata ukipata hizo beddings mtaweka wapi?
Si kuna zile vitanda za double. Kuna kama ile jikoni, kuna vitu tumetengeneza vitanda ziko hivi watu wanalala wanne wanne.
Yaani leo unalala hivi kugeuka unaambia mwenzako sogea kidogo.
Na tuko sawa. Sasa kwama sitting room, mchana ni sitting room, ikifika usiku imekuwa bedroom.
Imekuwa bedroom. Ehe. Na unasikia tu raha hivyo.
Niko raha kabisa.
Hii corona uliweza vipi kupita huu msimu wa corona na hawa mabinti wote? Watoto walikaa nyumbani muda mrefu sana.
Sasa hapo ndio shida iko. Maanake hata kuna wengine ilibidi nifukuze.
Kwa nini?
Maanake wakati tuliambiwa tu break, unajua sasa hiyo sasa tunaita kama club house. Club house ya wachezaji. Wakati mambo yako, unajua ningepatikana nimeweka wale watoto pale pamoja ningeshikwa hata mimi, si ni kweli? So ilibidi tu break, wasichana wa kila mtu arudi kwao, Waronda warudi Ronda, wa Manyani warudi Manyani, Washauri yako warudi huko, wa Molo Naivasha, Wanyahururu waende. So tulikaa miezi kadhaa, mimi nakuelezea zile wajukuu wale ambao niko na wao saa hizi vile tunazungumza, si umeona hata wengine ndio hao hapa.
Matunda ya corona.
Kama ule ni goalkeeper wangu pia, unaona mtoto wake mwenye ameshika gloves na kuna wengine.
Haya. Ehe.
So niko na wajukuu 12.
Wajukuu 12.
Sasa kuna wale wenye waliolewa na walikuwa na talent, walikuwa wazuri zaidi. Kwanza kuna defender mmoja wangu alikuwa mzuri, yani hata tukicheza, unajua sisi mara mingi tunacheza friendly na timu za wanaume. Sasa hata wale vijana walikuwa wanamuogopa, anasema ule huwezi muendea, lakini alipata mtoto na akaolewa. So kuna wale waliolewa na kuna wale pia waliolewa na wakawacha tena mabwana wanarudi wanataka kucheza mpira. Unajua ndoa ya mapema sio mzuri, hizo ndio vitu tunajaribu kuzuia, unaona. So nimepata changamoto nyingi. Sasa inabidi ni chakula unatafuta, ni diaper unatafuta, unaona. Una imagine unatakana ununulie mtoto wasichana hii vitu yenyu hii, unatakana tena ununue diaper, unatakana chakula. Sasa mara tena gharama zikaongezeka times 2. So hii corona ili affect sana watu wengine kama sisi.
Wale ambao walipata watoto baada ya kupata watoto wamerudi kucheza sasa ama imekuwa namna gani?
Hata goalkeeper wako ndio yako kwa uwanja.
Ehe.
Kuna wengine wenye walirudi kucheza, kuna ambapo wengine walienda likizo hawajarudi, na kuna wale ambao waliamua kuolewa. Hata kuna wenye walikuwa wamerudi juzi, nikaona yaani sijui, yani sijui nitasema acha tu tuachie Mungu.
Vipi unavyotoka umekuwa kwenye hii timu, ni kitu gani ambacho unasema kwamba nimekipata kwenye hii timu, labda kama nisingekuwa kwenye hii timu nisingepata? Umenufaika na nini?
Enye nimenufaika nayo kwa hii team, yani iko na umoja, yani kila, yani unaona ile tu vile unaweza penda kitu, hivyo ndo vile mi nilipenda tu kuanzia mwanzo juu tulifight kuanzia Div 1 mpaka tumefika sahii Premier. Sasa hiyo upendo tu yenye niko naye tu kwa hii team ni ile inafanya siwezi ondoka kokote, niko tu hapa.
Na kulingana na CEO ambaye nimeongea naye hapa, wengi wale ambao ni wachezaji mmetoka kwenye mazingira tofauti. Kuna yale ambayo yalifanya kwamba mkajikuta kwenye hii timu. Ilikuwa vipi ukajiunga kwenye hii timu? Nini hicho kilifanya kwamba bwana CEO akakuona akasema njoo ingia hapa kwenye timu tuwe pamoja hapa?
Yenye ilifanya akaniona ilikuwa Chapa Dimba, nilikuwa shule Chapa Dimba ya 2018 tukicheza Bukhungu. Vile tulimaliza hapo, which nilikuwa form 4, vile tulimaliza hiyo game ndio sasa nikafanya form 4 kama nimekuja, akaniita juu pia kulikuwa na schoolmate wangu pia mchezaji mwenzangu, tukakuja naye sasa ndio tukajoin na yeye tukakuwa pamoja.
Hapo mwanzo unajua mchezo wa mpira kwa kina dada haikuwa kitu kawaida. Tulikuwa tunaona wanafanya nini? Ni kama wanafanya mchezo kiwanjani. Sasa hivi utasema vipi kwamba kama kina dada, je, mmeendelea kufaulu na kuwa mahiri zaidi kwenye mpira huu wa miguu ama namna gani?
Okay, kwa wanadada, unajua sahii mpira ya wanadada ndio inavuma. Juu ukiangalia tuseme kitu 98% ni wanadada wenye wanaenda nje. Sahii wanaume husikii sana, lakini wanadada ndio wanavuma wakienda nje ya nchi. Sasa hiyo tuko na hiyo plus, tunaweza sema tunacheza, ukiangalia uko na pahali pa kwenda mbele. Penye unaweza tafuta at least nikitoka hapa naenda penye naweza kenda kwingine, naye nikitoka kwingine naenda kwingine.
Ni changamoto zipi ambazo mnazipitia kama wachezaji?
Okay, si kwa hii timu yetu na changamoto zetu ni ya kwanza ni hatuna ule mtu mwenye tutasema atatusupport kwa timu. Ile tutasema mkienda game maybe hamuna transport, hamuna chakula, ni ile mtu mwenye viatu hamuna.
Saa hizi wasichana wanaenda upro sana nje. Ukiangalia hata kwa mtandao utapata saa hizi Kenya Hakuna wachezaji ambaye wameenda nchi za nje kwa haraka sana kuliko wanadada. Na nakuhakikishia hapa Kenya timu ambayo itaenda kucheza World Cup ya kwanza itakuwa timu ya Harambee Starlets. Itakuwa ya kwanza kwenda kucheza World Cup.
Aha. Mhm.
Hiyo nakuhakikishia siku moja utakuja kunikumbuka.
Mhm. Sasa vision yako hapo mbele ni gani? Maanake umekaa na hawa mabinti, umeelea wengi, wameenda mbali, wamepita mikononi mwako, lakini je, maono yako ya baadaye ni gani?
Sasa maono yangu ama ombi langu, maana yake maono already ndoto yangu ishatimia.
Mm. Mm. Unayo?
Kwa sababu haja yangu nilikuwa hawa watoto wasome, wapate certificates, wakwenda college waende, at least wawe na maisha mazuri pale baadaye.
Mhm.
Na hata saa hizi nikaweza retire kwa hii mchezo, niko sure kuna mmoja mahali Mungu ataleta akuja kuendeleza hii kazi ambayo nimekuwa nikifanya.
Mhm.
Niko sure haitafifia.
Mhm.
Licha ya kuwa nafika mahali nasema Mungu hii naye imefika mwisho. Natamani tu siku moja niamuke hapa niende tu niwatoroke niende tu Msamaria mwema akuja wachukue, lakini nafika mahali nasema hapana.
Ehe.
Wacha tu penye tutashindiwa tushindwe.
Tushindwe.
Na hata tusipo, unajua saa hii ligi ya Premier League ukienda pale haustahili tena, kwa sababu ukienda kuambia wale watu mashida zako watakwambia then unafanya nini Premier League? Na si kupenda kwangu, wasichana walicheza wakacheza wakapanda wakaenda Premier.
Haya basi, ni mazoezi kidogo ambayo nimeyafanya hapo na wana Nakuru City Queens. Nakwambia mazoezi yanaonekana kidogo, lakini nijaribu kupiga mpira. Licha ya haya yote na yale matokeo mazuri yanayotokana na mchezo huu, bado changamoto si kidogo. Na changamoto hizi wameweza kuzikabili ama wanaendelea kukabiliana nazo kutokana na ndoto walionayo hawa mabinti. Ila wewe ambaye unatazama, kama endapo unasikia kuguswa na unataka kuwasaidia hawa mabinti ili wafike mbali zaidi, unaweza kufanya hivyo. Mtu ni utu. Enaeli Luseno kutoka uwanja wa michezo wa Afraha jijini Nakuru. Nimehema kweli kweli. Nitakuja kesho tena kufanya mazoezi mengine. Leo imetosha.